Bana, leo kunafanyika mchezo wa Simba Sports Club pamoja na Jwaneng Galaxy ya kule Botswana. Tumekutana na mshabiki hapa wa Young Africans Mwananchi. Wanasema sherehe sio yake, lakini umeivalia kibwebwe. Kwa nini bwana wewe sherehe haikuhusu umekuja? Kitu gani ambacho kimekuhamasisha mpaka sasa hivi mapema tena upo hapa?
Mimi ni mpenzi wa mpira. Kwa mimi ni shabiki wa Yanga. Of course Simba ni timu ya Tanzania. Kwa kama mimi Mtanzania lazima nije kuisupport timu ya nyumbani, unaona?
Ndio Simba Sports.
Simba Sports. Mimi ni mwana Yanga lakini nimekuja kuisupport timu ya Simba.
Ndio.
Au sio? Kwa sababu saizi natuwakilisha sisi tuli nani, lakini ikawa ni bahati mbaya tukatoka mapema. Kwa ni muhimu kwa support wenzetu wa Simba.
Ndio.
Na ndio maana mimi mwana Yanga nimefika leo kuangalia hiyo mpira.
Ndio, inakuwa ni nadra sana kukuta Yanga na isapoti Simba tena katika hatua ya kimataifa. Maanake timu nyingi zinapokuja wanaenda kuipokea. Wewe unaiambia nini Simba au unaiombea dua gani katika mchezo wao wa leo?
Mimi naombea ushindi na ndio maana nimekuja uwanjani kwa support.
Ndio.
Yeah. Sio kwamba nionekane mnafiki, ninge labda nimeona nivae na jezi ya Yanga kabisa nionekane mwana Yanga, lakini nimekuja kuisupport Simba. Unaona?
Ndio. Unadhani Simba
Simba nawatakia mchezo mwema na ushindi mwema kwa mchezo wa leo.
unadhani watashinda kwa ushindi labda wa magoli mangapi katika mechi ya leo? Maanake mechi ya kwanza wameshinda goli 2-0.
Kama aliweza kushinda ugenini goli 2, hapa anatoka na 3-0.
Ndio.
Yeah.
Inakuuma kwamba kuona timu yako haijafikia katika hatua hii labda?
Inaniuma lakini hatuna namna, inabidi tukubaliane tu na matokeo.
Nyinyi mlikuwa wapi?
Naona ni maandalizi hayakuwa mazuri na ndio maana tukatoka kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunajipanga mwakani, naona na sisi tutatoboa tu.
Mwakani mtaenda kwa nguvu zenu au nadhani watani tena watawabeba?
Tutaenda kwa nguvu zetu bwana. Tutaenda kwa nguvu zetu.
Kwa hiyo maana mtakuwa mabingwa.
Tutakuwa mabingwa mwaka huu. Na ubingwa yangu naanzia mwaka huu.
Mwaka huu. Shukrani sana.
Tumerudi tena wenye nchi sasa.
Mmerudi tena?
Wenye nchi.
Kwa mambo ni bulbul sasa hivi.
Saizi mambo fresh kabisa.
Shukrani sana.
Sawa sawa.